Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, ninakusalimia katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Yusta Amos Mwakabana, ni mama mchungaji kutoka kanisa la EAGT Yeriko Mpya Makambako, mkoa wa Njombe. Basi siku ya leo ni siku ambayo imempendeza Mungu tuweze kujifunza au kusikiliza ujumbe ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu. Kichwa cha somo langu siku ya leo ni mwanamke usikate tamaa, mwamini Mungu anaweza. Mwanamke usikate tamaa, mwamini Mungu anaweza. Kwa nini mwanamke asikate tamaa? Somo hili linaweza kumlenga zaidi mwanamke kwa sababu mwanamke anaweza kupitia nyakati mbalimbali ambazo wakati mwingine zinamkatisha tamaa. Na wanawake mara nyingi wanapitia vipindi vigumu katikati ya maisha yao, katikati ya ndoa zao, katikati ya hali mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika maisha yao. Ndio sababu tukaona vema tuweze kujifunza huu ujumbe unaosema mwanamke usikate tamaa, Mungu anaweza. Kwa hiyo tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 25 hadi wa 34. Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 25 hadi ule mstari wa 34. Ninasoma. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema, ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi ni habari za mwanamke ambaye amekuwa na mateso kwa muda mrefu. Ni habari za mwanamke ambaye amekuwa na ugonjwa wa kutoka damu kwa muda wa miaka 12. Ni mwanamke ambaye ametembea akiwa na mateso mwilini mwake kwa muda mrefu. Kumbuka, sio muda mfupi, sio siku 12, sio miezi 12, Ni miaka 12. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu mwanamke alikuwa na mateso ambayo ametembea nayo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba huyu mwanamke akiwa katika hali hiyo, akiwa katika mateso hayo, akiwa katika tabu hiyo, aligharimia vitu vyote alivyo navyo. Aligharimia mali zake zote alizokuwa nazo. Aligharimia vitu vyote vya thamani alivyokuwa navyo. Kwa nini? Kwa sababu ya ugonjwa aliokuwa nao. Kama tunavyojua, mtu anapokuwa anaumwa kwa muda mrefu, tumeshuhudia watu wanauza magari yao, wanauza nyumba zao, wanauza mashamba yao, wanauza mifugo yao, wanauza vitu vyao vya thamani. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta uponyaji. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mwanamke. Alikuwa na muda mwingi wa mahangaiko, akiwa anasumbuka huku na kule, alihangaika huku na kule, alikwenda huku na kule kwa madaktari mbalimbali, akiwa anatafuta uponyaji. Lakini pamoja na kwamba alihangaika namna hiyo, hakuna mtu yeyote aliyeweza kumsaidia, hakuna mtu yeyote aliyeweza kumponya. Ndivyo tunasoma neno la Mungu kwamba wakati akiwa katika kuhangaika huko, siku moja akasikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu anawafanya vipofu kuona tena, Yesu anawafanya viwete kutembea, Yesu anawafungua waliofungwa, Yesu anayafanya yasiyowezekana kuwezekana. Aliposikia hizo habari, ndipo akachukua hatua, akapita kwa nyuma, akaenda akagusa upindo wa vazi la Bwana Yesu. Ndani ya moyo wake alikuwa amejisemea kwamba nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Na ndivyo ilivyokuwa. Wakati alipokwenda akagusa upindo wa vazi la Bwana Yesu, ndipo akagundua kwamba ule msiba aliyokuwa nao umeondoka, ile chemichemi ya damu yake imekauka. Akagundua kwenye mwili wake kwamba kuna jambo la tofauti limefanyika. Akagundua kwamba amekwisha kupokea uponyaji na uzima kwenye mwili wake. Yesu hali akijua nafsini mwake, akawauliza wanafunzi, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Kwa kuwa ninaona nguvu zimenitoka. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, waona makutano jinsi wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Lakini Yesu akageuka akaanza kutazama pande zote ili amuone yule aliyetenda tendo hilo. Wakati Yesu akiwa anatazama tazama, huyu mwanamke hofu ikamuingia, ndipo akamkaribia akamwangukia. Alipomwangukia akamueleza kweli yote. Maana yake akamueleza sababu ya yeye kumgusa. Ndipo Yesu aliposikia akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Biblia haijasema zaidi. Inawezekana huyu mwanamke ambaye alikuwa ameteseka kwa miaka mingi, akiwa anaishi miaka 12 akiwa na mateso mwilini mwake, inawezekana alipoona amepokea ule uponyaji, inawezekana alianza kufurahi, inawezekana alianza kurukaruka, inawezekana alianza kushangilia akiwa anashangaa jinsi ambavyo ameponywa na kufunguliwa. Inawezekana alikuwa na furaha ya ajabu.
Lakini Biblia haijasema zaidi. Ndugu mtazamaji, kama tulivyoona huyu mwanamke jinsi ambavyo alikuwa na mateso ya muda mrefu, ameishi kwa tabu na mateso, na inawezekana kama alikuwa na mume wake, inawezekana na mume alimuacha, inawezekana hata ndugu zake walimuacha kwa sababu ya kuteseka na kuugua kwa muda mrefu. Lakini wakati huyu mwanamke aliposikia habari za Yesu na kuamini moyoni mwake kwamba na mimi ninaweza kupona, alipochukua hatua akagusa vazi la Bwana Yesu, akapona msiba wake, akafunguliwa, akawa mzima. Ndivyo ilivyo hata kwako. Utakapochukua hatua ya kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu katika shida ulio nayo, katika mateso ulio nayo, utamuona Mungu. Mungu aliyemponya huyu mwanamke ndiye atakayekuponya na wewe. Mungu aliyemfungua huyu mwanamke ndiye atakayekufungua hata wewe. Inawezekana una ugonjwa ambao umetangaziwa, inawezekana na watu au na madaktari au hospitali kwamba huu ugonjwa hauna matibabu, huu ugonjwa hauponi. Inawezekana umeambiwa hivyo, lakini leo nina habari njema kwako kwamba yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yale yasiyowezekana kwetu, kwa Mungu yanawezekana. Yale yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Jambo ulilo nalo kwa Mungu linawezekana. Shida ulio nayo kwa Mungu inawezekana. Tabu ulio nayo kwa Mungu inawezekana. Mateso ulio nayo kwa Mungu yanawezekana. Maana kwake yeye aaminiye yote yanawezekana. Kama tulivyomwona huyu mwanamke ameteseka kwa muda mrefu, lakini kufumba na kufumbua, alipochukua hatua ya kumwamini Mungu katika ugonjwa wake, ndipo alipopona na kufunguliwa. Yesu yupo kwa ajili ya kukuponya, yupo kwa ajili ya kukufungua, yupo kwa ajili ya kukuweka huru, yupo kwa ajili ya kukuponya na kukufungua utoke katika vifungo vyako. Je, una shida gani? Una mateso gani? Una tabu gani? Una jambo gani ambalo limekutesa kwa muda mrefu? Una shida gani iliyokutesa kwa muda mrefu? Una hali gani iliyokutesa kwa muda mrefu? Inawezekana unahesabu miaka ya mateso yako. Inawezekana unahesabu miaka ya shida ulionayo. Inawezekana wewe mtazamaji na wewe mwanamke unayenisikiliza umepita kwenye shida ulionayo kwa muda mrefu. Umepita kwenye tabu ulionayo kwa muda mrefu. Wakati mwingine umekuwa ukilia bila kukoma. Wakati mwingine umekuwa ukiomboleza bila kukoma. Leo nina habari njema kwako. Mwamini Mungu katika shida ulionayo, wala usikate tamaa. Mungu anaweza. Katika jambo lako mwamini Mungu anaweza. Katika maisha yako mwamini Mungu anaweza. Katika hali ulionayo mwamini Mungu anaweza. Niliwahi kupitia mateso mimi mwenyewe, wala sio mwingine. Niliwahi kuumwa kwa muda mrefu sana, huku tukiwa tunaendelea kumtumikia Mungu. Niliwahi kuugua kwa muda mrefu. Ninapochukua hatua ya kwenda hospitali wanasema huna ugonjwa. Ninaumwa, niko kwenye mateso makali. Ilifika wakati nilikuwa siwezi kufanya chochote. Nilikuwa siwezi kupika. Nilikuwa siwezi kudeki. Nilikuwa siwezi kufua. Nilikuwa siwezi kufanya usafi. Nilikuwa siwezi kufanya jambo lolote. Nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote. Mume wangu ambaye ndiye mchungaji alikuwa anaingia jikoni, anapika, anaandaa chakula, Alafu ananipa, na akinipa chakula hata kula siwezi. Nilifika kwenye hali ambayo ni mbaya sana. Nilifika kwenye mazingira ambayo ni magumu sana. Nikawa ninajiwazia, hivi katika hali hii nitapona kweli? Hivi ninavyojitazama na ugonjwa nilionao na hali nilionayo, nitapona kweli? Lakini siku moja Mungu akanipa neno, akasema, nimekuponya ugonjwa ulionao. Wakati Mungu ananipa lile neno kwamba ameniponya ule ugonjwa uliokuwa unanitesa, kumbuka wakati huo bado nilikuwa naumwa. Ninapokea huo ujumbe bado ninaumwa. Lakini kwa sababu neno la Mungu ni uponyaji na uzima, nikalichukua lile neno kama lilivyo na nikaliamini kwamba nimepona kwa sababu nimepokea hili neno, nimepona. Nikaliamini lile neno. Nilipoamini lile neno ambalo nimelipokea, ndipo uzima wangu na uponyaji wangu ulivyokuja. Leo ninakuhubiria na kutoa ushuhuda huu. Bwana amekwisha kuniponya na alikwisha kuniponya kitambo, maana ni miaka mingi sasa imepita. Bwana akaniponya, Bwana akanifungua. Ninaweza kufanya kazi zote, ninaweza kufanya kila kitu, naweza nikainama, naweza nikainuka, naweza nikabeba mizigo, naweza nikafanya kazi zote, ni mzima. Nimesahau kama nilikuwa naumwa, umebaki ushuhuda. Ndivyo ilivyo hata kwako. Hata kama umeumwa kwa muda mrefu, unapolisikia neno hili, amini kutoka moyoni mwako kwamba Mungu, kumbe unaweza kuniponya hata mimi. Neno hili likuinue mahali ulipo. Neno hili likufanyie uzima mahali ulipo. Neno hili likufanyie uponyaji mahali ulipo. Neno hili likuinue kutoka kwenye hali ulio nayo. Hata kama umelia kwa muda mrefu, hebu leo inuka tena, maana Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Yale yaliyoshindikana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Kama Mungu alivyofanya kwa mwanamke huyu, ndivyo atakavyofanya kwako. Kama Mungu alivyofanya kwangu, ndivyo atakavyofanya kwako. Kama Mungu alivyobadilisha historia ya maisha yangu, ndivyo Mungu atakavyobadilisha historia ya maisha yako. Kwa Mungu yote yanawezekana. Inawezekana umejikatia tamaa ya kuishi. Inawezekana hata ndugu zako wamekukatia tamaa ya kuishi. Inawezekana hata ndugu wa karibu wamekukatia tamaa ya kuishi. Lakini yuko mmoja, yeye asiyewakatia tamaa watu wake, naye ni Mungu. Atakuponya, atakufungua na kukuweka huru. Mungu ataondoa aibu yako. Mungu atarejesha heshima kwako. Mungu atakutendea jambo jipya, maana kuna uwezekano wa kutoka tena. Tumemwona mwanamke huyu, Mungu aligeuza historia ya maisha yake, akaondoa huzuni, akampa furaha, akaondoa kilio, akampa kicheko. Nawe unapolisikia hili neno, Bwana aondoe huzuni kwako, akupe furaha. Bwana aondoe machozi kwako, akupe kicheko. Bwana akufurahishe. Lakini hebu tusome katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Ayubu sura ya 2 tutasoma mstari wa 8 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alipitia mengi katikati ya maisha yake.
Ayubu alipitia changamoto nyingi katikati ya maisha yake. Ayubu alipitia vipindi vingi vya machozi. Ayubu alipitia vipindi vingi vya maumivu moyoni. Ayubu alipitia vipindi vingi vyenye kujeruhi nafsi yake. Ndipo tunaposoma hii habari ya Ayubu kwenye mstari huu, anasema naye akashika kigae cha kujikunia, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Maana yake katika zile nyakati alizokuwa anazipitia Ayubu, alipata majipu ambayo yalitanda mwili mzima, kutoka kwenye wayo hadi kwenye utosi, kutoka kwenye utosi wa kichwa chake hadi kwenye wayo. Majipu haya yalikuwa yanafura mwilini kwa Ayubu. Ilifika mahali hata kule kujikuna kwa kawaida alikuwa hawezi Ayubu. Ilifika mahali akaamua kuketi majivuni na kuchukua kigae ili aweze kujikuna kwenye yale majipu. Akawa anajikuna kwenye majipu, maana yake alikuwa yanauma na kuwasha. Akiwa kwenye mateso ya namna hiyo, akiwa ameteseka kwa muda mrefu, ndipo tunasoma habari za huyu mwanamke ambaye ni mke wake. Akamwendea mume wake akamwambia, hebu usiendelee kushikamana na utimilifu wako, mkufuru Mungu ukafe. Kwa nini alisema hivyo? Inawezekana pengine huyu mwanamke, inawezekana alichoka kumuuguza mume wake, inawezekana alichoka kumhudumia mume wake, inawezekana alichoka kulingana na mazingira aliyokuwa anayaona kwa Ayubu, alichoka. Inawezekana alikuwa amechoka kuendelea kumuuguza, akaamua kutamka maneno ambayo yalikuwa si vema kuyatamka kwa wakati ule. Akamkatisha tamaa mume wake, akasema usiendelee kushikamana na utimilifu wako, mkufuru Mungu ili ufe. Ni afadhali ufe Ayubu, ni afadhali ufe kulingana na hii hali na mateso haya, ni afadhali ufe. Lakini ashukuriwe Mungu, Ayubu mwanaume aliyekuwa na msimamo, mtumishi wa Mungu aliyekuwa na msimamo, aliyejenga imani yake kwa Mungu, pamoja na ile hali, pamoja na kukatishwa tamaa na mke wake, lakini alisimama na Mungu, akimtumaini Mungu, akimtegemea Mungu. Akasema, wewe mwanamke, wewe mke wangu, je, tupate mema tu mikononi mwa Mungu, tusipate na mabaya? Akaendelea kumshikilia Mungu. Ina maana Ayubu asingekuwa na msimamo na Mungu wake, asingejenga tumaini kwa Mungu wake, inawezekana huyu mwanamke ambaye ndio mke wake, inawezekana angemtoa kwenye imani. Lakini ashukuriwe Mungu, alisimama na Mungu, akamwamini Mungu, akamtegemea Mungu kwamba ipo siku atamtetea. Ndugu mtazamaji, na wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza, zipo nyakati ngumu katika maisha. Zipo nyakati ngumu katika maisha ya ndoa. Zipo nyakati ngumu. Kuna wakati tatizo au jaribu linaweza likapitia upande wa mwanaume, kama tulivyoona kwa Ayubu. Tunaona kwamba huyu mwanamke alifanya jambo ambalo si busara, alifanya jambo ambalo sio jema. Haikuwa muda wake kuzungumza mambo ya kukatisha tamaa. Lakini tunaona kwamba huyu mwanamke alitamka maneno ambayo yalikuwa ni ya kumkatisha tamaa mume wake, ya kumvunja moyo mume wake. Kwa hiyo tunajifunza jinsi ambavyo wakati unapoona jaribu limeingia ndani ya nyumba, wakati mwingine limeangukia upande wa mume wako, unapaswa wewe kama mwanamke kumtia moyo mume wako kwa maneno mazuri, kumjenga mume wako kwa maneno mazuri, kumuombea, kumtia moyo na kumtamkia maneno mazuri. Usimvunje moyo kwa maneno yako.
Usimkatishe tamaa kwa maneno yako. Wakati mwingine inaweza ikawa sio ugonjwa, inaweza ikawa ni hali mbaya ya maisha, inaweza ikawa ni hali ngumu ya maisha, inaweza ikawa ni hali ambayo hukuitarajia, ni hali ngumu katikati ya maisha yenu. Sio wakati wa kumvunja moyo mume wako, sio wakati wa kumkatisha tamaa mume wako, ni wakati wa kumtia moyo. Wewe kama mwanamke, mwambie mume wangu, usihofu, usiogope, ipo siku Mungu atatusaidia. Mume wangu, usikate tamaa, kuna siku Mungu atatubariki. Mume wangu, usivunjike moyo, kuna siku Mungu atatuinua. Yawe ndiyo maneno yako wewe kama mwanamke. Kwa maneno yako wewe kama mwanamke, mume wako atainuka tena. Kwa maneno yako wewe kama mwanamke, mume wako anaweza kuinuka tena na kutiwa nguvu tena. Kwa kuwa katika hali ngumu ndipo ambapo mwanaume anaweza akawa anawaza, hivi mke wangu ananionaje? Hivi mke wangu ananifikiriaje? Na wakati mwingine unaweza ukashangaa anakaa katika hali ya unyonge, anakaa katika hali ya kunyong'onyea, kumbe ni kulingana na hali ya maisha inavyokwenda. Kwa hiyo vile anavyofikiria kwamba sijui mke wangu ananionaje, kumbe huo ndio wakati wako wewe kama mwanamke unayenisikiliza na wewe mwanamke unayenitazama, ni wakati wa wewe kutoa maneno ya hekima kumtia moyo mume wako, kutoa maneno ya kujenga kumtia moyo mume wako. Mwambie mume wangu, usiogope, Mungu yupo, atatusaidia. Aliyewasaidia wengine atatusaidia na sisi. Vivyo hivyo, wakati mwingine jaribu linaweza likapitia upande wa mwanamke, linaweza likapitia kwa mwanamke. Unaweza ukashangaa mwanamke anaumwa miaka mingi, kama alivyokuwa anaumwa yule mwanamke mwenye mateso miaka 12 ambaye tumemsoma. Unaweza ukashangaa mke anaumwa kwa miaka mingi na kwa muda mrefu. Ndugu mtazamaji, wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza, huo sio wakati wa kumkatia tamaa mke wako, sio wakati wa kumvunja moyo mke wako. Ni wakati wa wewe kuonyesha upendo kwake, ni wakati wa wewe kuonyesha jinsi unavyomjali. Wakati wa magumu yake ni wakati wa kuonyesha wewe uko karibu naye kuliko wakati mwingine wowote. Ni wakati wa kumtia moyo, ni wakati wa kukaa karibu naye, ni wakati wa kumjenga, ni wakati ambao unaweza ukamshika mkono, ukamshika begani, ukamwombea na ukamwambia bado ninakupenda mke wangu. Jaribu linaweza likapitia mahali popote. Linaweza likapita kwa mke, linaweza likapita kwa mume, linaweza likapita kwa watoto pia. Kwa hiyo unapopitia nyakati ngumu, hebu usikate tamaa. Unapopitia nyakati ngumu, hebu muamini Mungu kwamba anaweza kukusaidia. Muamini Mungu kwamba anaweza kubadilisha historia ya maisha yako kabisa. Muamini Mungu kwamba anaweza kutenda jambo jipya katikati ya maisha yako. Ndugu mtazamaji, ni jambo gani linalokukatisha tamaa? Ni jambo gani linalokuvunja moyo? Ni jambo gani lililokuumiza kwa muda mrefu? Ni jambo gani limekukatisha tamaa kwa muda mrefu? Je, ni maisha? Je, ni watoto? Je, ni ndoa yako? Je, ni familia yako? Je, ni huduma? Inawezekana umemtumikia Mungu kwa muda mrefu, lakini unaona kazi haiendi, huduma haiendi, na umekuwa na maswali mengi moyoni kwamba hivi ni kweli Mungu aliniita? Hivi ni kweli Mungu ameniita nimtumikie, au nilikwenda mwenyewe? Hivi ni kweli Mungu yuko pamoja na mimi, au Mungu ameniacha? Umekuwa na maswali mengi moyoni, Unajiuliza kwa muda mrefu moyoni mwako kwamba imekuwaje, kwa nini? Maswali ya kwa nini hayajaisha kwako. Leo ninakutia moyo, songa mbele mtumishi wa Mungu. Mungu yupo kukusaidia. Aliyekuita hajakuacha. Aliyekuita yuko pamoja na wewe. Aliyekuita atakutokea tena. Aliyekuita atakutia nguvu. Aliyekuita ataonekana tena. Jitie nguvu katika Bwana, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa katika huduma yako. Usikatie tamaa huduma yako. Usikate tamaa katika utumishi wako unaomtumikia Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe, atakusaidia. Ndugu mtazamaji, inawezekana kabisa una jambo ambalo limekufanya moyo wako umechoka. Inuka tena katika jina la Yesu. Inawezekana moyo wako umeinama. Inawezekana moyo wako una maumivu. Inawezekana moyo wako unasononeka. Yupo Mungu anayeweza kukusaidia. Yuko Mungu ambaye ni msaada wa karibu. Yuko Mungu atakusaidia. Kama ulikuwa umekata tamaa, inuka tena na Bwana akutie nguvu. Hebu tusome katika kitabu cha Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3. Kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 5. Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 5, nao unasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Narudia tena, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kama ujumbe wetu unavyosema kwamba mwanamke usikate tamaa, muamini Mungu, yeye anaweza. Unatakiwa katika maisha yako na katika shida zako na katika nyakati zako zote unazopitia, usijitegemee mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa viwango vyako vyote. Mtumaini Bwana kwa kiwango chako chote katika shida ulio nayo. Usitumainie vitu, usitegemee vitu, usijenge imani yako kwenye vitu, usijenge imani yako kwenye vitu saidizi. Jenga imani yako kwa Mungu, mtumaini kwa moyo wako wote, mtegemee kwa moyo wako wote, na Mungu ataonekana kwako. Anasema mtumaini kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Unapaswa kuzifanyia kazi au kuzitumia akili zako, lakini sio kuzitegemea. Kwa nini usizitegemee akili zako? Kwa nini tusitegemee akili zetu? Kwa sababu akili zetu zina mipaka. Akili zetu zinashindwa. Akili zetu zinafika mwisho. Akili zetu zinachoka. Ndio maana hatupaswi kuzitegemea akili zetu, tunapaswa kumtegemea Mungu. Katika maisha yako mtegemee Mungu. Katika shida yako mtegemee Mungu, tena kwa moyo wako wote. Hata Mungu anapokutazama kwenye moyo wako aone huna tegemeo jingine, bali umemtegemea yeye tu. Imani yetu haijengwi kwenye vitu. Imani yetu haijengwi kwenye vitu usaidizi. Imani yetu imejengwa kwenye mwamba. Imani yetu imejengwa kwenye neno la Mungu. Imani yetu tunaijenga kwa Mungu.
Kwa hiyo kwenye shida yako, kwenye tabu yako, usijenge imani yako kwenye vitu, usijenge imani yako kwenye mali, usijenge imani yako kwenye vitu vingine. Jenga imani yako kwa Mungu na Mungu ataonekana katikati ya maisha yako. Ukijenga imani yako kwenye vitu hutapata msaada. Ukijenga imani yako kwenye mali hutapata msaada. Mali hazitakusaidia wakati wa tabu yako. Mali hazitakusaidia wakati wa shida yako. Zinaweza zikawepo mali, lakini wakati wa tabu yako, wakati wa mateso yako, wakati wa shida yako, wakati wa magonjwa yako, mali hazitakusaidia. Ni Mungu pekee atakayekusaidia. Ndio maana tumemwona yule mwanamke aliyeteseka kwa miaka 12, aliuza mali zake zote, akagharimia mali zake zote, akitafuta kuponywa, lakini hakuweza kuponywa na mtu yeyote. Mali hazikumsaidia wakati wa shida yake, ila Yesu ndiye aliyemsaidia huyu mwanamke. Yule aliyemsaidia yule mwanamke ndiye atakayekusaidia na wewe. Acha kutegemea vitu, acha kutegemea mali, acha kutegemea akili zako, acha kutegemea kitu kingine chochote nje ya Mungu. Mtegemee Mungu peke yake. Yeye anaweza mambo yote. Atafanya na jambo lako, atakutokea katika jambo lako, atakutokea katika shida yako, atakutokea katika maisha yako, atakutokea katika hali yoyote ulionayo. Ndugu mtazamaji, inawezekana mimi sijui shida yako, wala sijui moyo wako, wala sijui unawaza nini, wala sijui unapitia nini, wala sijui ni jambo gani linalokuliza, wala sijui maumivu yako. Lakini Mungu anajua maumivu yako. Mungu ambaye anajua maumivu yako na aliyelituma hili neno siku ya leo na jioni ya leo, atakusaidia, atakutoa kwenye maangamizi yako. Kumbuka, hakuna jambo linaloshindikana mbele za Mungu. Kwake yote yanawezekana. Kwake yote ni mepesi. Kwake yote Mungu anaweza kufanya, anaweza kutenda, anaweza kujibu, anaweza kukufungua. Ndugu mtazamaji, nawe msikilizaji wangu, umesikia ujumbe huu ambao Mungu ameuleta siku ya leo. Jambo gani ambalo linakukatisha tamaa? Jambo gani linakuvunja moyo? Jambo gani limekukatisha tamaa hata unatamani kufa, unatamani kujiua? Jambo gani linakufanya wewe unatamani kujiua? Usijiue, Mungu yupo atakusaidia. Usijiue, Mungu yupo, ni msaada wako. Usijiue, yeye ndiye msaada wako wa karibu. Hata kama wamekukataa ndugu zako wote, hata kama wamekukataa marafiki zako wa karibu, hata kama wamekukataa ndugu zako wote wa karibu, hata kama wamekukataa wazazi wako, yuko mmoja tu anayejua hatima ya maisha yako, yeye atakusaidia. Anasema, mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Kwa kuwa Mungu yuko karibu, Mungu atatoa msaada kwako. Tunamsoma mwanamke Hana, mwanamke aliyekuwa na mateso, mwanamke aliyekaa muda wa kutosha, muda mwingi akiwa hana uzao, akiwa hana watoto. Tunamsoma huyu mwanamke, alikuwa ni mwanamke ambaye ana majonzi moyoni, ana maumivu moyoni, analia moyoni. Hata wakati Penina anatoa matusi, anamtukana, anamdhihaki, anamsema vibaya, yeye aliweka tumaini lake kwa Mungu, alikimbilia kwa Mungu, akajua ya kwamba hakuna anayeweza kumsaidia isipokuwa Mungu. Na ndiyo sababu hata mume wake alipokuwa anamwambia, anasema, Hana, unalilia nini? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Akawa anamuuliza mke wake na kumwambia maneno ya kumbembeleza na kumfariji Hana. Lakini Hana akajua faraja za mume wake hazitaleta majibu.
Akajua faraja za mume wake na maneno mazuri ya mume wake hayataleta majibu. Akajua kwenye majibu ni kwa Mungu. Akamkimbilia Mungu kwa njia ya maombi, akadumu kumwomba Mungu, ndipo Mungu ikafika sana wakati akamjibu, akampa mtoto Samueli. Ndugu mtazamaji, ni jambo gani ambalo naona kwako limeshindikana? Ni jambo gani ambalo naona kwako ni gumu, limeshindikana, na umelikatia tamaa kabisa kwamba hili haliwezekani? Ni jambo gani ambalo limekuvunja moyo kabisa, umelikatia tamaa kwamba hili sasa basi? Inawezekana hata ndugu zako hawajui, inawezekana hata watu wako wa karibu hawajui, inawezekana hata mtu wako wa karibu hajui yale yaliyoko moyoni mwako yanayokutesa. Lakini leo ninakupa ujumbe ambao Mungu amenituma siku ya leo. Usikate tamaa, muamini Mungu, yeye anaweza. Yale ulioshindwa wewe, yeye anaweza. Yale yaliyoshindikana kwa jinsi ya kibinadamu, Mungu anaweza. Aliweza kwa Hana aliyekuwa anaitwa tasa. Mungu akamjibu, akamtendea Hana, akampa mtoto Samueli, tena mtoto wa tofauti, akamtendea hata majirani zake wakaona, hata ndugu zake wakaona, hata marafiki zake wakashuhudia, wakaamini kwamba kumbe kweli yuko Mungu anayetenda. Maana Mungu alibadilisha historia ya Hana. Ndivyo Mungu atakavyobadilisha historia ya maisha yako. Hata kama ulikuwa umekata tamaa kiasi gani, inuka tena, Mungu anaweza kukusaidia. Inuka tena, Bwana analo jibu la maisha yako. Inuka tena, Mungu anaweza kufanya katikati ya maisha yako. Inuka tena, Bwana anaweza kuyabariki tena maisha yako. Inuka tena, Mungu anaweza kukuponya na kukufungua. Inuka tena, Bwana anaweza kukuongezea miaka ya kuishi. Mungu atakuponya na utaendelea na mipango yako mingine. Mungu atakuponya, utaendelea na kazi zako nyingine. Mungu atakuponya, utaendelea na utumishi wako mbele za Mungu. Mungu atakuponya, utaendelea na ratiba zako za maisha kama kawaida. Kumbuka, nilikupa ushuhuda wa mama yangu mzazi aliyenizaa mimi, wakati madaktari waliposema, wakasema huyu mama sasa hawezi kupona, rudini naye nyumbani. Baba akamchukua akarudi naye nyumbani, akiwa anaamini moyoni yale maneno ambayo madaktari wamesema kwamba hatapona. Alipokuwa anarudi nyumbani, alipofika nyumbani akatafakari kwamba sasa nitafanyaje. Akaamua kumgeukia Mungu kwamba Mungu, madaktari wamesema ya kwamba huyu mama hatapona, hili jambo nimekuachia wewe, nimekukabidhi wewe Mungu. Ndipo Mungu akachukua hatua ya kumponya mama yangu. Mama ambaye alikuwa amekatiwa tamaa na madaktari kwamba hatapona, sasa Mungu amechukua hatua ya kumponya mama yangu, na mama yangu akapona, akawa mzima, halafu akazaliwa kaka yangu, halafu nikazaliwa na mimi. Wakati madaktari walipokuwa wanasema ya kwamba huyu mama hatapona, arudi nyumbani, rudini naye nyumbani, lakini Mungu alikuwa anaona huyu mama atapona na atazaa mtumishi wake. Na ndipo Mungu alipomponya, amenizaa na mimi mtumishi wake ninayeongea na wewe leo. Kwa hiyo ninao ushuhuda jioni ya leo, ninao ushuhuda ambao Mungu alifanya kwa mama yangu, akamponya mama yangu, mimi nikazaliwa. Ninao ushuhuda, naliumwa nikashindwa kufanya jambo lolote, halafu Mungu akaniponya na kuletea habari njema. Mungu aliyefanya kwangu atafanya na kwako. Mungu aliyefanya kwa mama yangu atafanya na kwako. Usikate tamaa katika jambo lolote unalolipitia. Mwamini Mungu, yeye anaweza. Jioni ya leo Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, najua kuna jambo ambalo Mungu amesema na wewe. Najua kuna jambo ambalo Mungu amesema na moyo wako. Inawezekana hapo ulipo unasema, mtumishi wa Mungu, naomba uombe na mimi, naomba niombee, kwa sababu naliomba kwa ajili ya ujumbe huu ambao Mungu amenipa. Nitakwenda kuomba kwa ajili yako wewe mwanamke uliyetatanishwa, kwa ajili yako msikilizaji na mtazamaji wangu uliyetatanishwa. Mungu akutokee na Mungu afanye kwa ajili ya maisha yako. Basi wakati huu naomba hapo hapo ulipo waweza kuinamisha kichwa chako nami nikaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unayeweza yote, Mungu ambaye hakuna jambo gumu linaloshindikana mbele zako, Mungu unayeweza yote, nimenena ujumbe huu Bwana mbele ya watazamaji na wasikilizaji hawa. Naomba Mungu unayejua moyo wa kila moja, wewe unayejua mioyo yao, wewe unayejua mawazo yao, wewe unayejua mateso yao, wewe unayejua tabu zao, unayejua misiba yao. Wengine wametatanishwa hata wametamani kujiua wasiishi tena kulingana na tabu walizonazo. Naomba Mungu sasa, kutana na mwanamke huyu, kutana naye Bwana, kutana Mungu ukamguse katika jina la Yesu Kristo. Kutana na mtazamaji huyu, kutana Mungu na msikilizaji huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja sawasawa na hitaji lake, Bwana kawaguse, Bwana katende, Bwana kafanye, Bwana kawaponye, Bwana kawafungue, Bwana kawainue tena katika jina la Yesu Kristo. Uwezaye kubadilisha historia ya maisha yao, Bwana kabadilisha historia ya maisha yao. Bwana watendee wapate ushuhuda mpya. Asante kwa sababu una ushuhuda mpya kwa ajili ya watoto wako waliokuwa na kusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili yangu uliyonitumia kama chombo, na kushukuru Mungu kwa sababu ulinena wewe kunitumia kama chombo sawa sawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki msikilizaji na mtazamaji wangu. Nikukaribishe tena kwa kipindi kingine kijacho. Usiache kuangalia kipindi kinachoendelea. Mungu akubariki.